Na taarifa nyingine tena mpya, na tulikwambia kwamba tutakuwa tunakupa updates kwa maana ya taarifa kadri ambavyo tunazidi kuzipata kuhusiana na msiba wa Ruge Mutahaba. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Taarifa mpya ambayo ninayo ni kuhusiana na namna ambavyo mwili wa marehemu Ruge Mutahaba utawasili kwa hapa nyumbani nchini Tanzania kutoka Afrika ya Kusini ambako ndiko alikokuwa akipatiwa matibabu. Kwa mujibu wa msemaji ambaye ameteuliwa ni msemaji wa familia, amezungumza na ametoa utaratibu wa namna ambavyo itakuwa. Amesema hivi: mwili utawasili siku ya Ijumaa kwa hapa nyumbani Tanzania, na Jumamosi zitafanyika taratibu za kuweza kuuaga mwili wa marehemu Ruge Mutahaba. Halafu baada ya kuaga Jumamosi jijini Dar es Salaam, basi siku ya Jumapili wataanza safari kuelekea Bukoba ambako ndo nyumbani kwa Ruge Mutahaba. Hiyo itakuwa ni siku ya Jumapili, na siku ya Jumatatu itabidi mwili wa marehemu uweze kupumzishwa katika nyumba yake ya milele. Hiyo ni kwa mujibu wa msemaji wa familia ambaye ametoa taarifa hizi, na amesema kwamba itakuwa hivyo endapo kama watafanikiwa kuanzia kule Afrika ya Kusini kuweza kufikisha mwili hapa nyumbani, na huo utaratibu ndo ambao utakaotumika. Kwa hiyo kama itakuwa ni tofauti, watatoa pia taarifa nyingine ambavyo zitakuwa zinatokea ama kama ambavyo itakuwa imekuwa. Kwa hiyo hiyo ni taarifa ambayo tunayo, tumeona pia tukiweze kukufahamisha uweze kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini pia mbali na hivyo, ameomba watu waendelee kutoa pesa za rambirambi kwa ajili ya mpendwa wetu ndugu yetu Ruge Mutahaba. Lakini mbali na hivyo, awali tulikwambia kuhusiana na taarifa za waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe ambaye aliliagiza Baraza la Sanaa la Taifa, ambao ndo walezi wa wasanii ambao wanawasimamia wasanii pamoja na kazi zao. Dr. Harrison Mwakyembe aliagiza baraza hilo kuweza kushirikiana na jeshi la polisi na kuweza kumweka nguvuni ama kumweka katika mikono ya jeshi hilo msanii Dudu Baya ambaye namdhihaki marehemu Ruge Mutahaba. Kwa hiyo Waziri Harrison Mwakyembe alitoa agizo hilo na Baraza la Sanaa kwa kushirikiana pamoja na jeshi la polisi limeshatekeleza agizo hilo ambalo Mheshimiwa Waziri alilitoa, na tayari jeshi la polisi limeshafanya mawasiliano na Dudu Baya na ameambiwa afike kesho kituoni saa 3 kamili, na ni kituoni Central ambako anatakiwa kufika ama kuweza kuripoti mapema kesho saa 3 asubuhi. Kwa hiyo hiyo ndo taarifa mpya pia kuhusiana na hiki kitu ambacho kinaendelea kwa sasa hivi, na watu wengi pia ambao walikuwa wakiomba ama walitamani kuona kitu kama hichi kinazuiliwa na mambo mengine yaweze kuendelea. Kwa hiyo hiyo ni taarifa ambayo tumeona pia tukupatie, na tunakuahidi tutakupa taarifa kadri ambavyo tunazipata. Tutahakikisha basi na wewe unaweza kufahamu ni kitu gani ambacho kipo kwa sasa na ni kitu gani ambacho kinaendelea. Ni rahisi sana, baki na sisi kwa sababu utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzipata taarifa hizi, lakini ukiwa tayari umeshakwisha kusubscribe. Wakati mwingine nitarudi hapa tena kuweza kukujulisha ama kuweza kukufahamisha habari nyingine mpya kuhusiana na Ruge Mutahaba. Mwenyezi Mungu alitoa na Mwenyezi Mungu ametoa, jina lake lihimidiwe. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Apumzike mahala pema peponi Ruge Mutahaba.